Kuna mchungaji mmoja huko Mexico, yeye amekuwa akiwauzia watu maeneo huko mbinguni. Anadai kwamba anauza maeneo ambayo yapo karibu na nyumba ya Mungu. Yo, mambo vipi guys, it's your boy CK the one and only, na siku ya leo nataka nikufahamishe kitu ambacho ni cha ajabu kidogo kimetokea huko Mexico, kinaendelea kutokea. Sasa kuna mchungaji mmoja huko Mexico, yeye amekuwa akiwauzia watu maeneo huko mbinguni. Anadai kwamba anauza maeneo ambayo yapo karibu na nyumba ya Mungu na amepewa mamlaka ya kuuza hayo maeneo na Mungu mwenyewe mwaka 2017. Imagine, nadhani unaweza ukadhani masiara, lakini watu wanatoa pesa kununua hayo maeneo. Anadai kwamba square mita moja katika eneo anaenda kuuzia anauza $100. Kwa hiyo watu wamekuwa wakilipa kupitia PayPal, kupitia Mastercard na njia nyingine ambayo ameziweka kwenye kipeperushi chake hicho hapo unachokiona. Hichi ni kipeperushi ambacho anadai kwamba mazingira ambayo anaenda kukuuzia, eneo ambayo anaenda kukuuzia liko hivyo, na watu wamekuwa wakilipa pesa, imagine. So ni kitu ambacho kimekuwa kikisambaa mitandaoni na watu wanashangaa kwamba kuna watu wana akili kiasi gani, akili zao zinafanya kazi kweli? Mtu anatoa kabisa pesa akidai kwamba ameenda kuuziwa eneo, kwa hiyo maybe siku akifariki anaenda kukutana na eneo lake huko, na huyu pastor anasema kwamba amepewa mamlaka hayo. Niambie wewe, ungeweza kutoa pesa yako kununua kiwanja uwe karibu na nyumba ya Mungu kama alivyodai yeye? Mimi naitwa Lusike, dondosha comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Peace out.